Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Young Africans wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha kwamba wanahudhuria sherehe ya siku ya mwananchi kama ambavyo umetizama hapa. Ni shughuli pevu kweli kweli katika dimba hili la Benjamin Mkapa.
Na nikwambie tu kwamba mashabiki wa Young Africans wameweza kujitokeza kwa wingi kweli kweli katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe unavyoona kwa usajili ambao klabu ya Young Africans imeweza kufanya kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania Bara, unaikionaje kikosi cha klabu Young Africans? Sambamba na hilo, tumeweza kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa klabu Young Africans kwa ajili ya kusikiliza wao wanasema nini kuelekea kwenye msimu ujao na hususan mechi ya tarehe 8 ambayo itakuwa ni dabi katika dimba hili la Benjamin Mkapa, ni kati ya Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na mashabiki wa Young Africans wameweza kuzungumza mambo kadha wa kadha. Hebu tizama mwenyewe na wasikilize hivi ambavyo wameweza kutoa maoni kuhusiana na timu yao.
La sindano basi ni Alhamisi jamani. Sisi tuko vizuri, tupo kamili kabisa. Kwanza sisi tumebeba tuzo zote. Aje nibabaishe mtoto wa Mudi mimi jamani, yupo nafasi ya tatu, timu mbovu ile aje nibadilishe mimi.
Sio Chokolo wanasema mnavaa vitenge bwana.
Vitenge. Ewa, tena wewe umeongea jambo la mbolea. Tena umenikumbusha jambo. Sasa nakuuliza ndugu, mbona maswali yako ni mepesi sana? Hivi kati ya Roshona kitenge na Roshona sanda, nani yupo bora? Sasa nakuuliza wewe, mtu anakuja nyumbani kwako, labda tufanye wako wawili. Mmoja akakamata sanda, mwingine akakamata kitenge. Unapewa zawadi, wewe utachukua ipi? Nakuuliza wewe, kati ya kitenge na sanda, wewe unabeba kipi?
Wewe unachukua nini?
Mimi nabeba kitenge, wewe sanda. Wewe ukitaka kujua sanda ni hatari, nenda mle anamuuza jeneza, kakae ndani ya sekunde mbili kama unaumwa degedege na kutaka kufariki pale. Sanda hatari, na ndio maana watoto wa Mudi waga anajizika wao wenyewe. Ilikuwa mwaka jana kwenye tamasha lao la Simba Day hapa. Jamani, yule nani yule Tundamani hajaingia na jeneza hapa. Sasa unaona tarehe 5 sisi tukaona tumemzika na kaburi la futi ngapi? Futi 5 kwa sababu alikuwa ameshajiua mwenyewe, ana jeneza. Mzunguko wa pili 2 kwa sababu ana jeneza. Sasa safari hii kwa sababu kipindi kile jeneza ulikuwa mzito ule, una mbao zile za nini zile? Sijui mninga ule ulikuwa mzito. Safari hii wamenirahisishia, wametengeneza sanda nyepesi. Yaani nyepesi kama sanda.
Wanasema mmesajili wazee.
Naam, unasema sasa sisi wazee tunataka tukawaonyeshe kwanza kati ya mtoto na mtu mzima nani anayeweza mikiki mikiki.
Mmesajili wazee.
Mtoto siku zote usiku halali, usiku atataka ndazi, atataka kuvishwa nepi.
Ukiniambia Joshua Mutale mwenye miaka 24 ni katoto na je Clement Mzize mwenye miaka 19 atakuwa nani? Leo niambie, kwani ni mimi?
Ni vyeti.
Ni vyeti vyake. Kwani hapa nasema Joshua Mutale huyo si vyeti vyake? Wakienda kupima carbon 14 zao kutata miaka 40, lakini kwa ajili tu amesema na miaka 24. Na mimi nitachukua reference hiyo hiyo. Sasa mwenye miaka 24 unasema unakasema kadagaa. Yeye mwenye miaka 19 kama Clement Mzize. Sio, unanielewa? Yaani Dickson Job amezaliwa 2000 mwenye miaka 24. Na Fonny Shemaloni kazaliwa mwaka 98 mwenye miaka 26. Yupi mtoto?
Jobu.
Unaelewa yaani Kapombe amezaliwa 92 mwenye miaka 32. Yeo Kwasi na miaka 26. Nani katoto? Sasa inahitaji kwenda shule. Shabalala amezaliwa mwaka 96 na miaka 28. Namba mimi Boka na miaka 24, ndugu yangu Kibabage na miaka 22. Nani mzee? Shabalala, si ndio?
Ndio.
Usiseme vidagaa. Vile ni vijeba.
Lakini
Sikiliza wewe mwandishi, relax.
ndio.
Relax, relax. Katikati amecheza jana Mzamiru Yassin na miaka 33. Sikiliza basi. Sikia basi. So ndio waliocheza.
Sawa, twende. Ndio mzamili wa
Kwani mimi nitaja wapi? Hawa si kikosi chao kinachoanza.
Ndio.
Sina wasema vidagaa. Nimesema Mzamiru Yassin miaka 33 na Aucho mwenye miaka 30. Nani mzee? Namba 8 amecheza Ngoma mwenye miaka 32. Mimi namba 8 yangu Duke Abuya miaka 30. Ukiacha kusema muda si ya miaka 28 mzee? Sio, unanielewa? Wewe unakosea wale kuita vidagaa. Vile ni sasa wamesema Alisam ni namba 1. Alisali mchukue na Butabu Msheli. Sio namba 1 ya Simba. Namba 1 ya Simba. Si Ayubu Lakedi, si namba 1 ya Simba?
Ndio.
Yaani tunazungumza namba 1 ya Simba na namba 1 ya Yanga. So, na Manula msimu unapita namba 1 ni Manula? Namba 1 ni nani?
Ayubu Leclerc.
Msimu huu umeisha ni nani namba 1? Ayubu.
Ayubu Leclerc.
Na msimu huu ambao unaanza namba 1 ni Ayubu na aliumia. Sio, unanielewa?
Hawezi kusema Aishi Manula ashanyang'anywa namba. Aishi Manula miaka 28. Mimi nakwambia mimi si basi. Manula sio namba moja. Tunaangalisha ambao wote namba moja wanaoanza.
Kikosi cha kwanza.
Cha kwanza.
Golini namba 1 wa Simba alikuwa Ayubu Leclerc.
Wewe unasema huyu ambaye na Diarra anaonekana ni kijana. Huyo uchukue Manula ambaye anaanzia benchi, mchukue na Koeman kwa maana miaka 26. Ukimchukua mdogo wangu Abutaibu Mshea miaka 24. Nani mzee? Hoja zenu ni dhaifu.
Sawa sawa.
Wale wameleta vijeba na vibabu na viajuza.
Sawa, mimi nataka kufahamu Clatous Chota Chama umri wake.
Umezungumza?
Mlinganisha na nani hapo?
Umeuliza swali zuri sana. Sasa namba tofauti.
Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka umri wake.
Hujamaliza. Bado unakosea. Anaitwa Clatous Chama, Mwamba Lusaka, Play Store ya dunia. Ndio na mchezaji nafasi ya 5 kwa ufungaji barani Afrika, goli 21 CAF Champions League. Unanielewa? Sikiliza. Unazungumza Clatous Chama. Msimu uliopita amechangia goli 13. The best players from Simba Sports Club. Mchezaji bora msimu uliopita wa Simba Sports Club ni Chama, mchango wa magoli 13. Hizo ndio unamtaja, sitaje umri wake. Zungumza umri wake na miaka 33. Ambao Ronaldo ana miaka 43. Cristiano Ronaldo ana miaka 43. Chama ana miaka 33. Kuuliza wewe, Ronaldo na Chama nani mzee?
Ronaldo, lakini jirani anasema yule ni mzee.
Haujajibu swali, haujajibu swali. Wewe umezungumza Ronaldo acheze anacheza.
Ronaldo. Si ana 7 mnyama.
Anacheza acheze.
Anacheza na national team ya Ureno.
Messi sasa hivi ana miaka 39. Chama ana miaka 33. Nani mzee?
Messi.
Ila Messi hayupo Tanzania.
Lakini mwalimu
Nimetoa mfano. No. Hapa hoja ya msingi. Hoja ya msingi ni umri wake. Je, duniani wacheza hata Luka Modric ana miaka mingapi? Je!
Modric sasa hivi anakwenda 38 39.
38 abondi.
Anabonda tena, anaubonda vizuri kabisa. Tunakuja wewe una compare nje na ndani ya Tanzania.
Uwezo. Hapa umesikia. Sasa sikia basi.
Tunazungumzia ndani ya Tanzania mwalimu Yanga.
Swali zuri sana. Umesema Chama miaka mingapi?
Mtazamaji wa Mnyasa Media, hivyo ndivyo mashabiki wa Club Young Africans waliweza kutoa maoni yao kuelekea katika sherehe ama shughuli inayofanyika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mimi nimekupa reference duniani kuona wachezaji ambao
Na mchezo wa leo wa kusherehesha shughuli hii utachezwa kati ya Club Young Africans dhidi ya bingwa wa Kagame Cup mwaka huu Red Arrows kutoka kule nchini Zambia katika dimba la Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali zikiwemo hizi na nyinginezo nyingi ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi.